Jambo la kwanza ni zoezi ambalo lilianza tarehe 11 na linaisha leo tarehe 20 mwezi wa 10. Lakini jambo la pili ni mambo ambayo yametokea katika nchi yetu ambayo sisi kama chama ngazi ya kanda tutayalaani. Kwa hiyo kwa kuanza, naomba nizungumze na umma wa Tanzania kupitia kwenu waandishi wa habari kuhusu zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Wote tunakumbuka kwamba katika uchaguzi wowote kuna hatua mbalimbali ambazo zinapitiwa ili kufikia mwisho, na moja ya hatua hizo ni uandikishaji wa wapiga kura, ambalo ndilo zoezi linaendelea na litamalizika kwa leo. Kanda ya Serengeti kwa maana ya Simiyu, Shinyanga na Mara, kilichogundulika katika zoezi hili la uandikishaji, hakukuwa na maandalizi ya kutosha ya zoezi hili la uandikishaji wa wapiga kura. TAMISEMI ambayo imeng'ang'ania jukumu la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa haikuwa na maandalizi ya kutosha na ya kuridhisha katika zoezi hili la uandikishaji wa wakazi kwa ajili ya kupiga kura. Kwa nini nasema haikuwa na maandalizi? TAMISEMI haikuwa na maandalizi kwa sababu ukipita maeneo mengi katika kanda yetu ya Serengeti kwa maana ya Mara, Shinyanga na Simiyu, vituo vya kuandikisha wapiga kura viko kwenye miti. Kitu pekee utamkuta huyu mwandikishaji anacho ni kameza pamoja na kiti cha kukalia. Lakini jambo la pili, wasimamizi wasaidizi ngazi za wilaya, ngazi za kata hawajazisoma kanuni. Inawezekana wamesoma lakini hawafati kanuni zinasemaje, wanapuyanga yale wanaoelekezwa nje ya mfumo, nje ya utaratibu, nje ya watu waliotajwa kwenye kanuni ndio wanaohusika na uchaguzi huu. Wao ndicho wanachoelekezwa na hao watu ndicho wanakifuata, na si kanuni wala miongozo ambayo imetengenezwa na hiyo TAMISEMI. Wagombea wetu na wanachama wetu wamepita kuhamasisha wananchi kujitokeza, na hayo maeneo ambayo wanachama wetu wamepita na watiania wetu katika mitaa hiyo, ndiko ambako utakuta koramu ya hapo ya uandikishaji imepanda juu. Hapo ndipo utakuta imepanda juu, kwa sababu wanauliza, tunaenda kujiandikisha, Chadema mtagombea? Ndio. Ukisikia ndio, wasema nitaenda kesho, mimi na familia yangu nitaenda. Maeneo mengi serikali ndiyo inayoleta shida, ndiyo inayoleta matatizo haya ya wananchi kutojitokeza kujiandikisha kwenye haya mambo na wananchi kutoshiriki kwenye hizi chaguzi. Yale mambo ambayo serikali iliyafanya mwaka 2019 na 20 wananchi hawajasahau. Ikionekana mizengo katika hatua zilizobaki za uchukuaji wa fomu na urejeshaji na kampeni, wananchi hawatajitokeza kwenda kupiga kura, hawatajitokeza.
Mizengo ikionekana kwenye uchukuaji wa fomu, ndio hatua zinazofuata. Urejeshaji wa fomu wakati wa kampeni, mizengo yoyote itakayoonekana mbele hapo ikifanywa na serikali na wananchi wakawa wanaijua, hawatajitokeza kupiga kura. Sasa kwenye uandikishaji tumewafuata, sijui kwenye kupiga kura kama serikali itaenda kuwafuata ili waje kupiga kura. Na sisi tunatoa rai kwa serikali, kama imekubali huu mchezo ufanyike, na huu mchezo ni kati ya chama cha siasa na chama cha siasa, iache vyama vya siasa vifanye huu mchezo, viweke wagombea, atakayeshinda ambaye anakubalika na wananchi atangazwe, na kila mtu atendewe haki katika mchakato ulioko mbele yetu, ili wakati mwingine kusiwe na kazi ngumu ya kuwabembeleza wananchi kushiriki katika matukio haya ya uchaguzi ambayo ni matukio muhimu katika hiyo demokrasia tunaisema na kuiimba.
Nchi inaharibika, chaguzi zinakuja, watumishi wa umma wanalazimishwa kufanya matendo ambayo sio. Nimewaambia kwamba yamkini mwingine ni pasta, mzee wa kanisa, mwingine ni katekisti, mnamlazimisha kufanya matendo mabaya. Ndio kama message hizi ambazo mmeziona hapa, mtu anatuma mpaka kwa Tundu Lissu. Rhoda Kunchela anakamatwa kwa sababu yeye anasema ukweli kwamba mwandikishaji unachukuaje daftari, unaorodhesha watu, unanyofoa karatasi kwenye daftari jingine, unaorodhesha watu in a fraud way. Tena Rhoda Kunchela angepewa zawadi, tena yeye ndio amekamatwa. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi tunaendelea vizuri na maandalizi, na this time hatuchomoi, tutalinda tu uchaguzi kwa kweli, na tuna imani kwamba polisi kama wao wamekubali haya majina feki yameingizwa ni mengi, wameisha kubali, usalama wa taifa mmekubali yameingizwa ni mengi. Sasa kubalini kulinda vituo kwa nguvu, kwa sababu huu sio ubunge kwamba mtaiba kienyeji. Wananchi watakuwepo kila kituo, na wananchi tunatoa wito, uchaguzi ukifika kwenye kampeni tutazungumza zaidi, lakini kwenye kituo tunawapa taarifa ya awali, msikimbie. Kwenye vituo kaeni pale pale, mwenyekiti wenu muondoke naye kwenda nyumbani. Otherwise atakayetangaza mtu mwingine ambaye wananchi hawakumpa atajijua kule kwenye kituo, kwa nini umetangaza mtu mwingine. Kwa hiyo tumeisoma kanuni zote, tumezisoma ratiba ya uchaguzi tumeisoma, mabadiliko yote tumeyasoma, na sisi kwa ajili pia ya kwenda na muda vizuri, tarehe 1 hatutarejesha fomu andishi. Sisi tutarejesha kabla, ili wanapofunga ofisi wafunge kuanzia tarehe 30, wafunge 31 mpaka tarehe 1. Tutapiga kambi pale kuanzia tarehe 30. Maana tukienda tarehe 1 watafunga ofisi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, kutakuwa na shamra shamra nzuri za kwenda kuchukua fomu na kurejesha fomu. Lakini kikubwa pia nawakaribisha wana CCM wote watakaofanywa figisu, karibuni Chadema. Sisi hatununui mtu, sisi tunakukaribisha na tunakuosha dhambi zako zote, unakuwa mgombea mzuri kama wananchi wanakutaka. Sisi hatunaga chuki kwenye haya mambo, lakini kama wewe wamekushinda kwa rushwa huko, wanakutisha, hakuna kitu. Mbona sisi tuko Chadema na hamna kitu? Kwa kweli huku tuko kwa ajili ya haki za wananchi. Nasoma kanuni zao walizoandika wenyewe wakina Mchengerwa. Ndio sababu mimi nakwambia kumfuata mtu kwenye roho ni kinyume na kanuni ya 11 kifungu cha 2 na cha 3. Sio mambo yangu ya wale mwenyekiti wa kambi. Ni kinyume na kanuni walioandika wao wenyewe, tangazo la serikali 570 ngapi? 574. Sasa kituo hakitaweza kuwa loji, wala hakitaweza kuwa shule ya sekondari, wala hakitaweza kuwa yale tuliyoona Babati kwamba mtendaji amerekodiwa. Na nyie mmeona sisi Chadema hatulalamiki vitu vya ovyo. Sisi vitu vyote ni vile ambavyo sasa hivi tunavizungumza ni ambavyo vingi vimechukuliwa video clip. Jana Kyela pale polisi wameenda pale wanapeleka wanafunzi, video clip imerekodi ile gari ya polisi. Kule Babati mmeona yule mtendaji anakuja na saa 4 anakuja kituo hapa, wamesema kitafunguliwa saa ngapi? Saa 2 kwa mujibu wa kanuni ya 11. Yeye anakuja saa 4, wakala amemrekodi anapokuja na amesema ndio huyu, na anatoka kuandikisha watu. Lakini pia kuna mwingine ameoneshwa ameruka sehemu ameacha wazi, si ndivyo?
Na yeye amerekodiwa. Sisi tumezungumza kwa evidence za pictures au video. Haya, kuna mwingine yule ambaye amechukua makaratasi ambaye amesababisha Rhoda Kunchela amekamatwa, yeye amenyofoa na yeye amekiri mwenyewe kwamba daftari limetuishia, sasa tumenyofoa daftari jingine. Ukishanyofoa daftari jingine, maana yake serial number imefanya nini? Imeharibika. Kwa sisi ndugu waandishi, haya mambo hatuyatoi vichwani na wala hatusemi mambo kutoka majumbani mwetu.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia, bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.